Yes, kwenye usiku wa birthday ya mtoto Naya, na leo tunasherehekea miaka kadhaa ya mtoto Naya ambaye pia ni mtoto wa Billnass na Nandy. Bahati nzuri tuko na mama Malkia Karen ambaye pia amekuja kushuhudia tukio hili. Kwanza hongera, umependeza.
Kweli?
Umependeza sana.
How is my makeup though?
I like the way you are. By the way, we ni mrembo.
Unajua mimi sio mtu wa makeup sana, kwa hiyo kweli.
Umependeza.
Kwa hiyo niwe napaka makeup more often au nipunguze au nisipake kabisa.
Umependeza sana. Sio mara kwa mara. Unajua wewe una rangi nzuri, kwa makeup sio lazima, lakini imekupendeza.
Nimempenda huyu dada.
Okay. By the way, unatumia kitu gani kuendelea ku maintain skin yako?
Mimi natumia kwanza Baobab Skin Products, ndo products zangu siku zote, all times. Kwa hiyo hivyo ndo navitumia. Situmii vitu vingi kusema za kweli.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu nafanya mazoezi, nakunywa maji mengi. Sifanyi dhambi.
Kusema unafanya dhambi una maana gani?
Una uhakika unataka niongee hapa?
Tuna uhakika.
Mimi sifanyi dhambi. Kwa hiyo ni mimi tu na mtu wangu mmoja, sichepuki, sifanyi mapenzi na watu kadha wa kadha. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona hata ngozi yangu yenyewe inaweza kuimaintain. Kunywa maji mengi, fanya mazoezi hivyo.
Wakijitokeza mwanaume sasa hivi labda pengine ulishe kuchepuka naye na unadai kwamba hujai kuchepuka, utaweka wapi sura yako?
Akijitokeza nani?
Mwanaume ambaye pia labda pengine bahati mbaya iliwahi kutokea.
Kwangu. What?
Au labda ex, labda awe ex.
Sijawahi kuwa na ex mimi. Mimi na mwanaume mmoja tu.
Okay. By the way, hongera kwa kumaintain hilo. By the way, leo ni siku special kwa mtoto Naya na wewe umepata bahati ya kufika hapa. Labda pengine ungeizungumzaje siku ya leo?
Ni siku nzuri of course. Unajua wazazi wanahangaika sana kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia amefanya investment kubwa kwa ajili ya product yake mwenyewe Naya. Na tuko hapa pia kuisupport. Tumekuja tu kwenye shughuli kama hivi, lakini pia hata kusupport, tuendelea kusupport product.
Wewe una mtoto pia na watoto okay.
Watoto
Ni kitu gani hasa unahofia katika malezi ya watoto wako katika kizazi cha sasa hivi?
nikiondoka na nikawa sijawaacha imara. Kwa hiyo najaribu kila siku kuwaweka imara kama ambavyo babangu aliniweka mimi imara.
Okay. Sawa, leo Nandy ameandaa shughuli hii. Labda pengine kuna mashabiki mitandaoni mara nyingi huwa wanazungumza kwamba nyie mastaa huwa mnaandaa shughuli hizi kwa ukubwa. At the end of the day mkipata matatizo mnaenda mitandaoni kuomba wawasaidie. Labda unamtoa mindset mbaya labda shabiki kwa wameandaa hii shughuli afu lakini mwisho wa siku akipata matatizo na nini, kufanya ile shughuli kwa Nandy kwa mtoto wake, labda pengine ikoje kwa shabiki ambaye pia anaweza ka comment hii vibaya.
Sasa Roja, tukipata matatizo twende wapi? Tukipata matatizo lazima tuje huko huko. Matatizo yapo yanamfikia kila mtu. Leo unaweza ukawa tajiri, kesho ukaamka huna chochote. Kwa hiyo watatupokea tu kama ambavyo wametupokea hivi kwenye shughuli zetu hizi kubwa na ndogo.
Mashabiki unavyojua wanachezea pesa, unajua zile.
No, hichi kilichofanyika hapa kwanza ni investment. Umeona? Sisi tunaweza tukaona amechezea pesa, lakini yeye amekuja na product yake ambayo atauzia mamilioni ya watu, kwa pesa itarudi zaidi na zaidi. Inategemeana na yeye ataifanyaje, atafanya vizuri, which I hope kwamba atafanya vizuri. So siwezi kuona kwamba na mtu ambaye ana akili timamu hawezi kuona kama hapa ni kuchezea pesa. Na hata kama anazichezea, hata kama tutakuja kupata matatizo, tutakuwa nao, mwa.
Okay.
Tutakuwa nao, tutawaomba msaada na watatusaidia, si ndio watu wetu bwana.
Okay.
Yeah.
Nowadays pia, sorry Sarafina, nowadays sasa hivi nimeona wasanii wa kike mmekuwa na ushirikiano sana, na hii imethibitisha leo wasanii wa kike mmekuja mmejumuika na rafiki yenu Nandy. Kipindi cha nyuma haikuwepo hii. Unahisi tatizo Malkia Karen ni waga ni shida ni nini nyinyi watoto wa kike ile kusapotiana kwenye majambo kama haya ya muhimu na vitu kama hivyo?
Hilo sidhani kama ni swali ambalo linanihusu kwa sababu
Inakuhusu kwa sababu wewe ni msanii wa kike.
mimi I've always been there kwa wasanii wote wa kike, tena hususan wa kike. Iwe nani, iwe nani, I've always been there kwa sababu Nandy to me she's like a sister, sio hata kama msanii mwenzangu tena. She's a family. Kwa hiyo sijui labda sehemu zingine unakuta labda watu hawajaalikwa ndio maana hauwezi kuwaona, lakini
Au waga mnavimbiana sometimes?
mazoea, mimi nadhani ni mazoea kwamba labda yule mtu sijamzoea, nashindwa niongee naye nini. Kwa mtoto anakuwa busy anainama na simu yake chini, lakini sidhani kama kuna kukunjiana kokote, sijui.
Wewe isha kutokea hii scenario labda kwa msanii mwenzako, labda pengine ukahisi kama anakuvimbia. Unasema da, mbona kama mtu fulani natamani labda na ni sister yangu, napenda the way ambavyo anafanya kwenye career yake na natamani ukaribu naye, like kama ukataka kusogea afu kama anakuvimbia. Isha kutokea?
Hapana. Mi sijawahi kuvimbiwa na sijawahi kumsogelea mtu aka. Mi ni mcheshi, I'm lovable, yani kila mtu ananipenda. So ni ngumu sana yani labda yani sijui kuwa na kitu gani, lakini sijawahi kuwa na kuvimbiana na msanii yoyote hususan wa kike.
Tumeona Nandy na Billnass wamemzawadia pesa hapo msaidizi wao. Nani anaitwa nani?
Mfanyakazi wa ndani.
Memo.
Msaidizi wao Memo, ambaye anakaa na Naya muda wote. Wamemzawadia kiasi cha pesa, wanamshukuru kwa kukaa na mtoto wao na nini. Wewe pia umekaa na dada msaidizi muda mrefu sana au unabadilisha badilisha?
Wasaidizi.
Wako wengi.
Mimi nakuwa nao wawili, lakini mmoja huwa anakuwepo siku zote.
Mmoja anakuja na kuondoka.
Yaani mmoja amesustain muda mrefu toka ambavyo mimi na ujauzito wangu wa pili. Yeah.
Huwa unafanya nini ambacho unahisi kabisa kwamba hiki kinaweza kikamuonyesha kwamba na appreciate kile ambacho anakifanya?
Kusema za ukweli hapa ametufundisha vingi. Unajua na sisi ni binadamu tunajisahau eh. Lakini mimi napenda kumtreat mtu yoyote kama mtu wa muhimu sana kwangu. Especially mtu anayebaki na watoto wangu. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anajua ni kiasi gani mimi namthamini na nampenda, kwa sababu I'm trying to give all I have kwa wakati huo nimfanye awe comfortable. Yeah.
Okay. Sawa, sasa hivi Malkia Karen nimekuona uko open sana na vitu vyako. Na nakumbuka last time wakati umejifungua vitu vyako ulikuwa unaviweka private sana, ukutaka viende mitandaoni. Nowadays tumeona umemuintroduce shemeji yetu, ulimficha ficha. By the way ni mchumba, hongereni.
Nyie mnajuaje kama nishaolewa?
Lakini okay sawa. Ni umeshaolewa?
Mnajuaje?
Ah, no, yani umeshaolewa?
Hatua ni pete.
Mnajuaje? Waislamu hawavai pete. Sio
Ah.
Au umeenda kuwa Muislamu?
lazima kuvaa pete. Hapana, mimi ni Mkristo.
Eh. Umesema Waislamu huwa tu.
Christian. Hawavaagi pete.
Kwa hiyo na wewe ni Muislamu.
Hapana, mimi ni Mkristo. Lakini
Mchumba wako ni Muislamu?
mchumba wangu ni Muislamu.
Okay.
Mwanaume wangu ni Muislamu. Sija specify kama ni mchumba au ni mume.
Basi ulishavalishwa pete.
Ehe.
Sasa si mchumba.
Ni mwanaume wangu. Kwa hiyo hamwezi kujua kama ni mwanaume, ni mchumba au ni mume. Hiyo mtajua.
Hivi kitu gani kinapelekeaga kwa kipindi kile umfiche fiche sana Malkia?
Wewe Roja umekuja sehemu ngapi umenikuta mimi na
Si alikuwa meneja wake?
Alikuwa meneja yake.
alikuwa meneja lakini tayari alikuwa mpenzi wangu.
Si ni mpaka sasa hivi au?
Eh? Sasa kwa nini mnaficha ficha?
Hatujaficha, wewe uoni.
Ulikuwa unaficha.
Unajua shida ya Watanzania, mnataka mkikaa mwanze mtambulishe, jamani huyu hapa ni
Ukasema mtoto sio amezaliwa kwenye mazingira gani?
Ali na spam donor.
mwanaume wangu.
Alisema spam donor.
Alitupia ilipigwa press moja, unakumbuka Sarafina
Wewe ile press ilikuwa kwa ajili ya kuvuta watu, mimi nilipewa ubalozi, nichukue hela.
eh? Ukawadanganya Watanzania.
Nichukue hela. Sasa mimi ningewin vipi kwenye interview? Ningepata vipi watu?
Sasa ndo spam donor na mtu yupo.
Lakini hela si nilichukua. Si unaona? Hela si ndio zile pale najenga sasa hivi.
Sasa unawakosea mashabiki zako.
Wewe sema wewe Mchaga naye kiboko.
Mashabiki hawataki kufikiria kwa undani. Mimi kila siku natembea na Zaki.
Sasa
Asubuhi, mchana, jioni.
Lakini ukuwa umeka open.
Wewe unaweza ukawa na mtu kuanzia asubuhi, mchana, jioni, afu ukawa tu meneja yake.
ngoja nikwambie, unajua no, unaweza ukasema hivyo ikawaletea shida watu wengine kwamba Malkia Karen alisema haiwezekani mtu ukatembea naye asubuhi, mchana, jioni akawa tu manager.
Haiwezekani. Mwanamke na mwanaume mnatembea asubuhi, mchana, jioni. Usiku mnatoka kwenye event pamoja. Asubuhi mnaondoka kwenye event pamoja.
We Malkia Karen, kuna wengine wanaweza.
That's not true. Hapana, hiyo sio kweli bana.
Okay. Sasa hivi kila kitu kiko fresh, sio?
Yeah.
Ndoa lini?
Utajuaje kama ameshaolewa?
Umeolewa hujaolewa? Eh?
Kisheria ukikaa na mwanamke miezi mingapi?
Eh.
6, ni mke wako.
Eh.
Ukikaa na mwanaume miezi 6 ni mume wako.
Ah. Kwa hiyo official wewe Malkia Karen ni mke wa mtu.
Mimi nishaolewa, niko off the market.
Okay, sawa. Hapo hapo mke wa mtu, by the way, juzi kati kwenye page yako ya Instagram uliposti clip like kama ulikuwa nyumbani, ulikuwa umevaa short moja, ulishutiwa kwa nyuma.
Alinishoot mwanaume wangu huyo.
Alikushuti mwanaume wako na ukawa na mwanaume wako akawa comfortable kabisa wewe uposti ile clip.
Alinishoot yeye tena kwa simu yake yeye.
Na ukawa comfortable kabisa ile mitandaoni ile clip.
Na akani airdrop.
Ukaipost.
Na nikaipost yeye akiwepo. Sasa
Ina maana gani kuposti ile clip mitandaoni?
nawahamasisha watu wakipata hela kidogo kidogo wadundulize wajenge. Au Si ndio jamani?
Malkia Karen, unajua sisi watu wazima. Eh?
Kwani pale kuna nini cha
Niliona kuna comment za mashabiki wasema, oh, Malkia Karen ana maana gani kutupostia hii au ni biashara?
ya nini?
Mimi niliona comment ya shabiki mmoja alicomment hivyo.
Biashara ya nini?
Ah, sijui.
Biashara ya mirunda labda ile usimamisha pale. Watu wakiona hardware pembeni wawekeze hata kidogo kidogo. Ujue kujenga ni kugumu. Huwezi ukasema nyumba ya milioni 60 ukatoa milioni 60. Lakini ukipata shilingi 50,000 unapeleka hardware. Kwa hapa mimi nawahamasisha tu
Kwa hiyo pale wewe uko post kuonyesha nyumba, kuonyesha mwili wako.
kuonyesha nyumba. Wewe si unaona mirunda imesimama ile?
Kwa maana gani wewe kutokea?
Asa jamani, tutaposti nyumba peke yake kwenye peji ya kwangu mimi?
Kuna wengine wanaposti nyumba ambayo tunaona wakina Nana Dolls wanapostia nyumba sometimes.
Amna, yeye mwenyewe anajipostigi jamani Nasma. Mbona anajipostigi? Sio mbaya.
By the way, hongera sana kwa mjengo. Mama mjengo hapa mjini, kwa tukisema mama mjengo. Hivi ile umedunduliza dunduliza au?
Unadunduliza tu. Hamna mtu anajenga yani kwa
Kwa huu mziki au mishikaki yetu ya pale.
mimi nafanya vitu vingi. Nafanya biashara ya mishikaki, mimi ni mwanamuziki, nauza shanga. Shanga zangu umeziona kwanza?
Shanga zipi?
Za kiunoni.
Hivi miwa, juisi ya miwa ile uliacha?
Miwa si ndio iko pale kwenye mishikaki?
Unauza na nini nyingine unasema hiyo?
Shanga za kiunoni.
Ah, kumbe unauzaga. Ah, na unapata wateja fresh.
Vibaya mno.
Wateja wako ni namna gani kwenye shanga?
Wako discreet. Tofauti tofauti kwa sababu shanga anavaa mtu yoyote. Aliolewa, asiolewa, mwembamba, mnene.
Wakina Nandy wanakuongesha?
Sasa issue za clients huwezi ukazitoa hapa hadharani.
Master.
Hebu please.
Ah, kwani ni dhambi kuvaa shanga?
Alafu issue zenyewe shanga.
Afu issue zenyewe za shanga hapana.
Ah, no, yani kuvaa shanga ni dhambi.
Sio dhambi.
Sasa kwa nini unasema una client?
Sasa wengine hawataki kuwa displayed.
Ano, kuna clients, yani clients hutakiwi kuwa display hivyo. Ni kama daktari, yani uanze kusema nilimpima mtu fulani ana ukimwi, anao, yule pale anao.
Ila wanakuungisha mastaa wenzi.
Kwa hiyo masaa wenzako wanakuungisha.
Wote. Wote.
Na vikuku vya miguuni pia unauza.
Yes.
Ah.
Wewe unavaa kwani vikuku mguuni?
Mimi kimguu changu cha Kichaga. Kwa hiyo sipendi chembamba.
Chembamba.
Kwa hiyo sipendelei sana vya miguuni, lakini vya viunoni mimi navaa.
Onyesha miguu.
Lakini ni wabia kidogo jamani. Au kama wewe mguu wa Mwijaku umeona saa ngapi?
Oh, kama Mwijaku.
Mbona miguu yake kila siku amevaa suruali?
Sana anaupostigi, anaposti mara nyingi mtandaoni mimi.
Anavaa na vishoti.
Wewe hujamuona mke wake anamtengeneza miguu.
Choka mimi jamani.
Kitu gani unajivunia kwa mwanaume wako?
Kila kitu.
Like for how long mmekuwa kwenye mahusiano?
Everything. Miaka 7.
Miaka 7. Si haba.
Lakini Karen, kwa tunaokufahamu tunafahamu kama ulikuwa na manager mwingine zamani.
Hapana.
Kuna mtu ambaye alikuwa na support muziki wako na mlikuwa mnakuwa karibu kwenye shows na nini.
Hapana. Huyu binti kaja kwenye game juzi Roja, mwambie.
Je,
Oh, yeah, zake kitambo kwenye game.
Mwambie. Au muite Ricky. Ricky ndo anajua.
Zake alikuwepo, lakini mimi nakujua before. Yaani before hata wakina Roja hawakujui.
Hapana.
So najua kama ulikuwepo na mtu ambaye anakusupport.
Jamani, kweli mara leo Sarafina akasema hivyo mimi sikujui jamani.
Roja mtoto mdogo.
Tajitoa kwenye lebo yako sasa.
Hamna bwana.
So
Mimi niko naye kitambo. Toka niko chuo, of course nimesoma naye chuo.
najaribu kuuliza kwamba ni muziki kwa sababu anakusimamia ndio ilifanya muwe na mahusiano au ilitokea tu kwa sababu hakuna namna, ni mtu ambaye unashinda naye?
Kwa sababu vitu vingi nilikuwa naye karibu, yani kuanzia kwenye mziki, kuja kwenye biashara, alijitoa kunisupport, yani kuwepo.
Hisia ulikuwa nazo yani, au situation ndio ile yani no, I'm just asking kwa sababu unaweza ukakuta hisia ulikuja kutengeneza mbele hazikuwepo mwanzo.
Jamani, Sarafina, mtu unamzalia watoto wawili, huna hisia? Jesus. What is this? No, nampenda sana tu.
Oh yeah.
Yeah.
That's nice.
Say something special. Labda pengine hujawahi kumwambia kwenye maisha yako hata siku moja.
Mwando nije kumwambia hapa kwenye mic.
Kwenye kamera kama uliposti,
Ah, bwana we. Si hatuna tushavuka mapenzi ya hivyo.
lakini ulimposti mitandaoni na
Mapenzi sawa, lakini si unampost ile genuinely ndo nianze kumdiscuss jamani, sasa mimi nakupenda kiasi fulani. Ah.
Kwa hiyo wale watoto wako, watoto wote ni wa baba mmoja.
Yes, kwa nini nichanganye mababa? Hicho ni kitu ambacho namuomba Mwenyezi Mungu kisitokee. Siwezi kuwa na watoto ambao wana baba tofauti tofauti.
Sasa unajua unaweza ukazaa hata watoto watano miaka 10 ikapita.
No, mi nazaa wanne.
Unaweza ukazaa wanne miaka 10 ikapita ndo ukaolewa.
Nishajiwekea.
Si kama Gio tu na Ronaldo.
Mimi tayari niko kwenye ndoa, sihitaji kuolewa tena. Naolewa na nani?
Nilikuwa nataka uthibitishe,
Mimi niko kwenye ndoa, nataka kuolewa kwa nini tena?
Sawa, cha mwisho wakaribishe wateja wako kwenye mishikaki, wateja wako wa shanga.
Shanga. Jamani, shanga ni za muhimu sana. Wewe Roja unajua kabisa shanga ni nzuri. Kwanza zinapendeza.
Ah, mimi sijui.
Wewe hujui vipi?
Mimi mwanaume akisukuma.
Tena Wasukuma ndo wenyewe.
Umeona? Yaani kuna shanga ambazo ukizivaa unapendeza. Alafu zinahamasisha mambo mawili matatu. Kwa hiyo kila mtu aje jamani, aje ani DM. Shanga mimi ninazo nzuri sana. Watoto wa kike wote huko Snapchat wanachukua shanga kwangu. Karibuni sana.
Ah, unauzia Snapchat?
Snapchat hata Instagram na post. Kote na ina account yake kabisa inaitwa Dapixi. Lakini pia kwenye mishikaki nishatoboa hivi, natakiwa tena ni promote mishikaki.
Ah, umevuka.
Mishikaki ni mitamu.
Hivi natakiwa tena ni promote mishikaki jamani. Mishikaki nishatoboa.
Sema unaikaga nini ile mishikaki?
Yaani kwa East Africa Mashariki na Kati nishatoboa.
Watu wanatoka Mbweni mpaka Sinza au umeshindikana?
Mbweni tu. Mbweni mdogo wangu Chalinze.
Eti mdogo wangu.
Well, thank you so much.
Thank you my brother.